Naam, kuelekea katika mchezo wenu wa siku ya Jumamosi tarehe 22 kati ya Young Africa pamoja na FAR Rabat, tunaona kuwa bado hamasa hazijachanganya kama vile ambavyo tulivyozizoea. Bado wale mafreelancer wa Young Africa hawajaonesha ile sauti yao kama ile tulioizoea, zaidi ya mzee wa Kilinge ambao tunamuona leo anaongea, kesho anaongea, kesho kutwa anaongea kuelekea katika mchezo huo. Nini ambacho unakiona au nini ambacho ungependa kuwashauri wale ambao mashabiki wenye image ya Yanga ambao watu wengi wanawafahamu? Nini neno lako labda Kilinge?
Kwanza umeniuliza swala lenye msingi sana na umeniuliza jambo lenye msingi, na mimi naitwa Rais wa Makonde, alafu chuma cha kusini, alafu jeshi la mtu mmoja. Yaani mimi nikinyoka nimenyooka, sina mbambamba. Sio tajiri, sio maskini. Yaani mimi sio tajiri, sio maskini. Yaani mimi nipo kati kwa kati, nipo neutral, yani fukara. Sio maskini. Mimi na sio tajiri, sina fedha. Nasema ukweli kwenye ukweli. Kuna jambo moja. Kikundi cha hamasa kipo, tusio wanafiki, cha Yanga Afrika. Kikundi cha hamasa kipo. Mainfluencer wapo wa Yanga. Sawa? Ila mimi kia ni kibawabu. Jambo ambalo la msingi, wao nyuma yao wana watu wengi wanaofuata kwa sababu wako karibu na klabu. Sawa? Mainfluencer wapo kitengo maalumu, ina maana wanazunguka na hali. Sasa kuna jambo moja, hii mechi toka imekuja, sio mechi hii tu, hata zile zilizopita, mimi sipo kwenye wao kuto kusafiri, no doubt. Sipo wao kuto kuipambania klabu, no doubt. Lakini kupambania klabu kuna engo nyingi. Wao sauti zao zikisema jamani, tuamke tupambane, kila grupu la Yanga lililokuwepo liamke lipambane, na sisi tutapita tunakagua katika magrupu ya Yanga. Mtu kaanzisha, sababu ukianzisha grupu afu likaitwa la Yanga na ukaweka nembo ya Yanga, sio ya kwako, sio ya kwako binafsi, la Yanga.
La Yanga. Anaka umeanzisha wewe mwenyewe.
Hata kama umeanzisha mwenyewe, kwanza watu wajue hili, sheria ndio iko hivyo. Maana yake mtu mule atasema kuna grupu la Yanga, aseme grupu la Ali, aseme grupu la Mzee Kilinge, aseme grupu la Mfamau. Sijui unaelewa vizuri, atasema grupu la Yanga. Tafasiri yake ni nini? Wao wana magrupu mengi. Sasa kama wana magrupu mengi, wajiongelee mechi kwa kuhamasisha watu. Kuna vitu viwili mimi nakwambia. Kuna vitu viwili wavisemee. Mimi ukiniambia twende Zanzibar tukaingie tukajaze uwanja, mimi si doubt. Sijui unaelewa vizuri. Ila kuna kitu kingine muhimu anakisahau. Mimi nataka nikwambie, Yanga Zanzibar hajafuata eti hela. Hata wewe ukisema leo tu tukajaze uwanja, ndio mapato mojawapo. Si ndio? Idadi wanaenda kwa kuingia Zanzibar, ukipiga hesabu na hapa wengi ingekuwa wapi? Ingekuwa hapa kwa Mkapa, si ndio? Lakini Yanga wamechakata kwa vitu vingine, kwa mlango mwingine wa kupata matokeo. Ina maana na nyinyi mainfluencer na nyinyi kikundi cha hamasa, hamasisheni wanachama wenu. Tweet, kaeni, jilikodini. Sio wakati kujikodi mapenzi au kitu tu kushambulia jambo fulani lingine. Hayo yaacheni kwanza. Tutaenda nayo baadaye. Kama kuna vitu vya hovyo vinatuuzi, tutasafiri navyo baadaye. Sasa hivi tuna mchakato wa nini? Wa mechi ambayo ya tarehe ngapi? Tarehe 22, si ndio? Maana yake unasema wewe kikundi cha hamasa ukirekodi ukatupia kwenye mtandao. Kikundi cha hamasa cha Manfreza ukirekodi ukitupia kwenye magrupu. Sawa? Jameni, tuamke tupambane na hii mechi kama alivyosema Ali jana na mimi nilivyosema juzi. Sawa? Maana yake hamasa inakuwa kubwa, tupambane na hii mechi. Lakini hiki kikundi cha hamasa sijawahi kuona wao wanapita hata kwenye matawi. Yaani wao, mimi nataka nikwambie jambo moja. Hizi mechi ngumu zinavyokuja hizi, wao hawajui tu. Hizi mechi ngumu ingekuwa wanapita kwenye matawi. Wanapita kwenye matawi, wanakagua, wanahamasisha. Hili tawi la Yanga lipo kwa ajili ya nini? Si Yanga? Ina maana lipo kwa ajili ya Yanga, maana yake angalia, tawi linacheza mechi, linapambana. Wanachama wao wameamka, tunaenda Zanzibar, mkoje? Umeelewa vizuri? Maana yake wanafanya ukaguzi, wao ni wengi. Wanagawana, leo kanda Temeke, Tunapitia matawi. Kesho kutwa tunapitia kanda ya Kinondoni, kesho kutwa tunapitia kanda ya Ilala mpaka kanda ya nani Kigamboni. Sawa? Kwenye matawi ya Yanga wanafanya research wale watu wa hamasa wa Yanga, my friends. Maana yake wangeamsha watu. Kuna matawi mengi sana ya Yanga hayashughuliki na jambo lolote. Hili jambo linaumiza.
Unamaanisha mzee wa Kiringe mainfluencer kazi yao imewashinda?
Mimi naweza kasema katika upande mwingine wameweza, katika upande huu umewashinda. Nisitaki kuwa nafiki.
Kwa nini wameweza na kwa nini wameshinda?
Umeelewa vizuri? Sasa hiyo hawajai mimi kama mtadioji na wao wapo, nitasema imewashindaje. Na hata akiwepo kiongozi wa Yanga hapa, nitasema hao imewashinda kwa hili. Kwa sababu watu wa mpira wengine hawaendi mpaka waamshe. Na viongozi wa matawi wengine wapo tu hawajui wajibu wao, kwa kuwa limeundwa tu tawi. Maana yake kwa hili limwapalia. Sijui unaelewa vizuri? Hili kwa hili limewapalia. Hili walipambane nalo, wapite. Wao si watu wa hamasa. Umeelewa? Wagawanye. Wengine wako Tanzania bara, wengine wako Unguja. Sio wote wanaenda wote Unguja, afu huku wanaacha. Huku ndo kuna matawi mengi kweli kweli huku.
Mzee wa Kiringe, afisa habari wa Yanga alisema jana wakati anafanyia mahojiano, alisema kwamba mechi hii au msimu huu katika hatua ya klabu bingwa, wao kama Yanga wamejipanga kwenda kimya kimya. Ina maana kwamba hatutaona mazoezi, hatutaona hamasa yoyote. Kama hamasa basi itafanyika, basi itakuwa kila kitu kitakuwa kimya kimya.
Guantanamo Bay.
Mimi hilo namsupport. La kwanza. Kwenda kimya kimya mimi, yani hata kipindi kile mimi silikuwa namlaumu, nasema yeye anaongea sana vitu vya ovyo kwa ovyo. Sawa? Mimi kwenda kimya kimya niko pamoja naye. Kwa sababu unaambiwa jambo la kikubwa unaenda kikubwa. Lakini mlango wangu mimi unielewe vizuri. Hiyo kimya kimya sio watu wa 10 wao. Sijui hapa naeleweka vizuri. Yaani kimya kimya ndio nendeni kimya kimya, tembeeni kwenye matawi hata usiku, si kimya kimya hiyo. Matawi si yanajulikana? Tunatembelea usiku. Mimi nataka niwaambie jambo moja. Unajua sasa hivi tuna timu. Hata misimu iliyopita ya utawala iliyopita huo timu ilikuwepo. Lakini hawakujipambanua uongozi kwa mashindano ya nje. Sawa? Lakini kitendo ambacho namkumbuka msemaji yule aloka mkuu wa Jerimulo. Mimi nakuambia kweli. Jerimulo alikuwa anapita tawi hadi tawi. Nakupa hii, kaa nayo hii. Jerimulo alikuwa anapita tawi hadi tawi usiku. Anahamasisha watu wapambane. Anahamasisha watu wacheze mechi. Anahamasisha tuamke. Wewe ni Yanga upo tawini, nini unafanya? Una vitu vitatu vinne vya kuisaidia Yanga. Ipambanie Yanga kwenda kujaza uwanja, ipambanie Yanga kununua jezi, ipambanie Yanga katika mapato, ipambanie Yanga kuipa alama tatu. Jerry Mulo huyo alikuwa anapita tawi hadi tawi. Umeelewa vizuri? Ule utamaduni umevunjika. Mimi nakwambia utamaduni ule kama ungekuwepo na ukiwa upo mpaka sasa hivi, mimi nakwambia wallahi wa billahi na hapa Yanga sisi tunafika finali.
Wewe unamaanisha kwamba Ally Kamwe aongeze nguvu?
Aongeze nguvu. Aongeze nguvu. Apite katika matawi nyakati za usiku. Iwe hamasishe matawi ya mikaa mengi tu, matawi ya Yanga, ya mikua, ya midorola, ya milala. Matawi hawajui wajibu wake. Matawi yapo tu kwa ajili ya Yanga, yani yapo tu kwa ajili ya wameweka nembo ya Yanga basi. Wengine wanadolea kupata uongozi waende makao makuu tu wakapate wakati mwingine bahasha. Sijui unaelewa vizuri. Unakuta mtu anapigania huko awe mwenyekiti wa tawi kikiri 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 kikiri, ajue kwamba chanzo anaweza akaingia katika nini? Kama kamati mambo mengine. Sijui unaelewa vizuri. Lakini huku tawi linaporomoka, tawi halina wanachama, tawi halina mpango, tawi halienda mpirani, tawi halipambani kwa mechi, lipo tu. Leo mwanachama wa Yanga ukimwambia katika tawi tupambanie klabu, yeye hajui. Anakuambia viongozi wapo. Kwa ajili utamaduni umefanyaje? Umefifishwa. Lakini hapo hapo wanatupa kazi, tunajua. Mimi ninavyoongea hivyo ninaongea kwa kodi kubwa. Waelewa watu wa Yanga wanajua. Umeelewa vizuri? Mimi ninachokitaka Ali Shabani Kamwe hapite katika matawi, anaamsha popo. Sio mechi hii tu, kwa sababu hii mechi sipo karibu, lakini bado siku sizipo. Umeelewa vizuri? Hii mechi sawa, inaweza ikapita. Usijui unaelewa vizuri, lakini tunahitaji tufike robo.
Na tukifika robo tunahitaji kufuzu, kufika nusu. Sio na vizuri. Mpira huu wa Kiafrika una mambo mengi. Mpira huu wa Kiafrika sio kwenye pichi tu, mimi nakwambia wallahi wa billahi. Hebu tukangane kwenye pichi kwa pichi tu. Yaani sisi na halali na wao halali. Wasisome kunuti halali na sisi tusome kunuti.
No.
Twende kavu kavu.
Kavu kavu.
Sio na vizuri? Au hata huyo Dunduka aende kavu kavu na Petro de Luanda aende kavu kavu. Petro aende kavu na yeye Simba Dunduka aende kavu. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, afungwe Dunduka. Umeelewa vizuri? Aende kavu kavu, afu uangalie hiyo tarehe kama atafungwa Dunduka. Umeelewa vizuri? Sasa huu mpira una mambo mengi ya Kiafrika. Ninachowaambia mimi, utamaduni Yanga, hebu nyinyi watu wa hamasa, mainfluencer, watu wa hamasa mliokabidhiwa hamasa, sio kwamba wote tutakuwa viongozi tutakuwepo pale Yanga. Hapana. Sio wote tuingie ofisi zile moja kwa moja tudawe vyeo. Hapana, haiwezekani. Hata hiyo misikiti, hata hiyo dunia, hata kitu gani sijui kimejengwa na mtu huyu mmoja au wawili. Wengi ndio wanakuja kufanyaje? Wanakuja kufurahi. Maana yake mliokuwepo hapo, basi mujue kusimama, mtutembelee sisi au mtembelee matawi. Mkishotembelea matawi moja hadi lingine, matawi ya Yanga yachezi mechi. Matawi ya Yanga mengi hayachezi mechi, yamelala tu. Sasa kama amelala, kazi yao wao, wanachojua wao maskini ya Mungu kwenye tawi ni kudekezana tu. Kuna mtoto wa kike anampiga busu, anacheka, siku zinaenda. Pombe ununua pombe ameweka pale. Tuisaidie klabu yetu ipambane ifike mbali, hawana. Alafu mwisho wa siku tukishobomolewa unakuta wao wanakuambia Simba ana roho mbaya, Simba ana roho mbaya, kwa sababu wanaamua wao kutuharibia sisi. Sisi kuharibia Simba hatuwezi kwa sababu wanafiki. Kutoa buku mtu, kutoa jambo ambalo kusema hii ni pambane klabu yangu hawataki. Umeelewa vizuri? Mainfluencer, nyinyi viongozi ambayo unaona mpo katika upande wa hamasa kina Ally Kamwe, tembeleeni matawi, fanyeni research matawi ya Yanga.
Nukta.
Fanyeni research.
Sawa.
Fanyeni research, mpite matawi mnaambia cheze mechi. Tunahitaji tufike robo.
Kiringe mfia timu kabisa. Huyu mwamba ni rais wa Makonde, lakini pia ndo mwenyekiti wa tawi hili la Machinjioni.